Eneo la maadili ni moja kati ya mitazamo ambayo imekuwepo na inaendelea kuwepo katika jamii, na hata sio ajabu kusikia watu wakisema kwamba vijana wa siku hizi hawana maadili au watoto wa siku hizi hawana maadili. Lakini nao hata vijana nao na watoto pia nao huonyoshea vidole pia nao wazee hao na kusema wazee wa siku hizi nao hawana maadili. Kwa kila mmoja ana mtazamo huo kwamba kuna huo mtazamo kwamba fulani hana maadili, watu hawa hawana maadili. Sasa hili la kwamba mmomonyoko wa maadili, uwepo wa mmomonyoko wa maadili, nani ambaye anasababisha haya na ni kwa nini haya yapo na namna gani ya kuweza kupunguza hili kama ni tatizo kubwa katika jamii, kama sio kumaliza kabisa. Nini mchango, nini nafasi ya viongozi wa dini katika kukemea hili? Je, wataendelea kuhubiri kila siku kuja kwa Yesu, kuja kwa Mesia, lakini pia na matoleo makubwa makubwa? Vipi kuhusu swala zima la maadili? Uponyaji umekuwa ni mkubwa sana ukihubiriwa na mafanikio, lakini swala la maadili nalo inatajwa kwamba halipewi kipaumbele sana katika mahubiri yetu. Nimemwalika Mchungaji Emmanuel Sagenge wa kanisa la Ukombozi kwa Mataifa Yote. Karibu Mchungaji Sagenge. Furaha yangu kuwa nawe.
Asante sana ndugu yangu Gabriel, nashukuru sana kuwa pamoja na wewe leo studio.
Asante sana. Mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Tumekuwa tukisonyana vidole, vijana wanawaonyoshea vidole wazee, wazee nao vijana, vijana watoto, watoto, kila mtu anamnyoshea mwenze kwamba kuna tatizo la maadili kwa watoto siku hizi, tatizo la maadili kwa vijana, tatizo la maadili kwa wazee. Kila mtu anakuwa ananyosha kidole hivyo. Ni sahihi kufanya hivyo? Na ni sawa haya mambo yapo?
Mmomonyoko wa maadili ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Lakini tunapojaribu kuangalia mmomonyoko wa maadili, tunaangalia njia ambazo kwazo zimesababisha mmomonyoko huu wa maadili. Jambo la kwanza tunasema kwamba tunapokuwa tunanyoosheana vidole si sahihi sana, kwa sababu huenda unaponyoosha kidole ukawa unakosea na wewe mwenyewe ukawa umepotoka. Leo hii tuna changamoto kubwa sana kwa maana ya kwamba mmomonyoko wa maadili unaanza katika ngazi ya familia. Tunapozungumza familia, familia ni kitovu ambacho Mwenyezi Mungu ameweka au ni taasisi pekee ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu, na hii ipo kwa ajili ya kumjenga mtoto katika ngazi ya awali kabisa katika suala zima la maadili, katika suala zima la kitabia. Kwa tunaposema kwamba tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, jambo la kwanza tunaangalia katika familia nzima kwamba mtoto huyu au ndugu huyu hakupata malezi ipasavyo au hakulelewa ipasavyo. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini jambo la pili ambayo tena ni changamoto kubwa katika jamii yetu ni kwamba hivi sasa tuko katika swala la utandawazi, njia mbalimbali za mawasiliano. Huruka ya binadamu katika jamii ni kwamba jamii inaweza ikamtengeneza mwanadamu akawa mtu mzuri au akawa mtu mbaya, kutegemeana na kile ambacho kinaingia ndani yake. Kwa hiyo leo kupitia suala zima la utandawazi limechochea masuala mengi ya uasi, masuala mengi ya ukaidi, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa kitu kingine kabisa.
Kwa kitu kingine kabisa. Nafasi ya viongozi wa dini nyie iko wapi katika hili eneo la maadili? Nafasi yenu iko wapi? Kwa sababu mahubiri mengi zaidi makanisani sasa hivi, wengi mnahubiri kuhusu mafanikio na wengi mnafanya uponyaji.
Nafasi
Ndio shule nyingi sana ambazo zinapewa kipaumbele sasa hivi, uponyaji, lakini pia na mafanikio.
Ni budi utambue ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya madhehebu au tunapozungumza kwa habari ya viongozi wa dini, ni kwamba tabia ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya mwanadamu moyo wa kuabudu, moyo wa kumtafuta Mungu. Kila mwanadamu ana dhamira ya kujua ya kwamba Mungu yupo, na hii inapelekea mwanadamu aweze kumtafuta Mungu. Maana yake ni kwamba hata kama mwanadamu huyu hajui kitu gani cha kuabudu, ataabudu kitu kingine hata kama sio Mungu. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya uwepo wa madhehebu mengi hivi sasa, na madhehebu hayo yapo kwa ajili ya kukidhi hitaji la mwanadamu la kuabudu. Sasa sisi kama viongozi wa dini lazima kwanza tutambue mchango wetu. Tunafanya kazi kubwa sana, tumejitahidi kwa sehemu kubwa. Moja, katika kuielimisha jamii, katika kukosoa yale yanayofanywa na jamii, katika kulinda ustawi wa jamii, lakini pia katika suala zima la maadili. Kiongozi wa dini ndiyo mtu wa kwanza kabisa, kwa sababu watu wanakuja kwake, jamii inakuja kwake kwa ajili ya kumsikiliza. Ana wajibu mkubwa kwa ajili ya kuielimisha, kuikemea, Kuikosoa, kuifundisha na kuiweka katika njia iliyo sawa.
Mmekuwa mkifanya hayo?
Mambo haya yamekuwa yakifanyika, japokuwa kwa sehemu wakati mwingine viongozi wa dini wamekuwa wakijisahau katika majukumu yao. Wamekuwa wakijisahau katika majukumu yao, na wakati mwingine ni kwamba tumekuwa tukigeukia katika tumesema kwamba tumekosa shabaha. Tumekosa shabaha na kuangalia mambo mengine, kwa maana ya kwamba unaweza ukajikita katika swala la mafanikio, unaweza ukajikita katika swala la uponyaji, lakini ni mbaya sana pale ambapo waumini wetu wanapokuwa wanalalamikiwa katika maeneo mbalimbali, kwa mfano katika utapanaji wa mali za rushwa, mali za umma, katika swala zima la rushwa, katika masuala ya udhalilishaji, vitendo vya ukatili. Hawa ni waumini wetu ambao wanalalamikiwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini lazima turudi na kujitambua kwamba wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba waumini wetu wanakuwa mfano mzuri wa kuigwa katika maeneo yote.
Yesu Kristo anazungumzia kuhusu swala zima katika maandiko matakatifu kwamba familia ndiyo kanisa dogo, ndiyo kitovu ambacho endapo familia mambo yataweza kujengeka vizuri katika familia, basi kutakuwa na msingi ulionyooka wa mtoto. Lakini mambo yakitetereka katika familia, pia hata tutarajie hao watoto pia nao makuzi yao hayatokuwa salama sana. Hata kanisani mkituhubiria, mkifanya nini, lakini nyumbani tayari kumetetereka. Mnaona hili pia kama ni tatizo katika kuchochea hili swala la maadili?
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6 ya kwamba ukamlee mtoto katika njia impasayo, na hata atakapokuwa mtu mzima hawezi kuiacha ile njia, hawezi kuihalifu na kufuata njia zingine. Changamoto kubwa inaanzia kuanzia pale vijana wanapokutana ili kuweza kutengeneza familia. Watu wawili wanapokutana kwa ajili ya kuweza kutengeneza familia, watu hawa wanaweza wakakutana kwa ajili ya kutengeneza familia, lakini wao wenyewe wakawa bado hawajaandaliwa katika swala zima la makuzi na malezi ya mtoto. Hii ni changamoto kubwa sana. Leo hii vijana wanakutana, watu wanakutana mitaani kule, wanaanza familia, hawajui swala zima la makuzi na malezi ya watoto. Wanachojua ni kidogo sana. Kikubwa wanachojua ni tendo la ndoa. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini pia na wakati mwingine hata wale ambao ni wasaidizi wao ambao wamewapelekea kuweza kukutana, kuwasaidia waweze kuishi pamoja, hawakuwapa elimu katika swala zima la makuzi na malezi ya watoto. Kwa hiyo tunaona kwamba hata wanapokuwa wamepata mtoto, mtoto huyu sasa anageukia katika dhana ambayo tunaita hivi sasa ni swala la uhuru. Tunaishi katika maisha ambayo ni ya uhuru. Kule nyuma ni kwamba kama mtoto angelikosea, jamii ingewajibika kumsaidia mtoto, jirani angewajibika kumsaidia mtoto. Lakini leo hii hata mtoto akikosea, jirani hana nafasi ya kuweza kumsaidia. Sana sana mwenye mtoto atakukemea, atakwambia nani amekupa uhuru wa kumkemea mwanangu? Nani amekupa uhuru wa kumsaidia mwanangu? Kwa hiyo jamii imeogopa, majirani wameogopa kwa sababu ya dhana ya uhuru au neno la uhuru. Lakini uhuru huu unakuwa ni uhuru ambao hauna mipaka, na matokeo yake sasa mtoto anaanza kuharibika akiwa ndani ya familia, anaanza vitendo vibaya akiwa ndani ya familia. Na wakati mwingine hata hawa wazazi walezi hawajui, kwa sababu hawana muda na watoto, hawana muda katika familia kwa sababu ya majukumu ya kutafuta, wanatafuta mali, wako busy katika shughuli mbalimbali, mtoto anajilea. Kitu pekee ambacho kinamlea huyu mtoto sasa wakati mwingine ni marafiki, wakati mwingine ni vikundi mbalimbali ambao vinaingia kumlea mtoto, au vyombo mbalimbali vya upashanaji wa habari. Wakati mwingine yuko kwenye Facebook, yuko kwenye hiki. Vyombo hivi vya upashanaji wa habari pia wakati mwingine vinaweza kuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kumharibu mtoto.
Kumharibu mtoto.
Kinamharibu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sasa anageukia mambo mengine ambayo akili yake na ufahamu wake haujawa na uwezo wa kupambanua yapi yaliyo mema, yapi yaliyo mabaya.
Yapi yaliyo mabaya na mema. Sawa sawa. Unatazama katika swala la utandawazi, unadhani kwamba tumefikia mahali kwamba utandawazi umekuwa na nguvu sana kiasi kwamba tumeshindwa kuweza kuwasaidia watoto, tumeshindwa kuweza kuwalea watoto katika njia ipasayo, kwa sababu familia nyingi, hata wale ambao wanakwenda kanisani, tumekuwa tunatumia Biblia siku ya Jumapili.
Mimi nakuwa nasubiri Biblia Jumapili, nimeenda kanisani, baadaye Biblia ishafunga naiacha naweka kabatini au inakaa sandukuni au mezani. Tena siku nyingine ni Biblia, ni siku tunaenda kanisani. Lakini ule muda wa mimi mke tunakaa na watoto na kusali pamoja na kutafakari neno la Mungu. Leo kwamba tusome kitabu cha Isaya kinasemaje, tusome Sauli, tusome maisha ya Sauli alikuwaje, tuangalie Paulo katika maisha yake alikuwaje, alivyokuwa Antiokia, alivyokuwa akihubiri habari njema, alikuwa na maisha namna gani. Familia nyingi hatupati muda wa kukaa, TV tumeacha ndio zinazochangia pia kulea watoto. Nadhani utandawazi umesaidia sana haya kuna nini, na tumeshindwa kurejea sasa katika njia zile za zamani za maadili mema.
Sio tu hasa suala la utandawazi. Ni kweli kwa sehemu tunaweza tukalaumu utandawazi, lakini pia ziko faida ambazo zimepatikana kutokana na swala zima la utandawazi. Kitu ambacho ninakiona mimi ni kwamba tumekosa control katika yale mambo ambayo yanaingia kupitia njia hiyo ya utandawazi.
Nani wa kutupa control?
Na watu hasa wa kutupa control ni viongozi wetu wa dini, wachungaji wetu.
Lakini hata nyinyi mnanyoshewa vidole pia, hata nyinyi kwamba maadili hamna pia.
Wale wanaotulea.
Baadhi yenu kwamba mko ambao pia swala la maadili na nyinyi ni tatizo. Na ndio maana baadhi ya waumini hata inafikia mahali anasema kama mchungaji huyu ndio hivi, hata ile kanisa basi na mimi naondoka, ili kanisa sisali tena.
Tunapokuja katika swala la waumini,
Nani tumwamini sasa?
Changamoto ambayo ipo, kuna vitu viwili au vitatu. Jambo la kwanza ni kwamba waumini hawa wanapokuwa wamekuja makanisani, wakati mwingine anakuja akiwa na lengo moja tu kwamba anataka uponyaji. Yeye anachotaka ni uponyaji, anataka mambo yake yaende vizuri. Na anapokuwa ameshindwa kupata ule uponyaji wake, anasema huyu mchungaji mimi simwamini, katika dhana hiyo. Lakini jambo la pili pia katika suala zima tunapoongea kwa habari ya waumini ni kwamba wakati mwingine wanaweza wakawa wamekosa malezi pia. Malezi kwa sababu sasa hivi tuko katika hali ya uhuru. Wakati ule wa nyuma ni kwamba ingekuwa ni nadra sana kuona mtu akimtukana kiongozi wa dini. Ingekuwa nadra sana kuona mtu akimdhalilisha au kumchafua mchungaji. Lakini leo hii ni kama aina fulani ya fashion. Ni kama aina fulani ya mazoea.
Unadhani kwa sababu nyie pia na nyie mmepotea njia ndio maana yanatokea?
Inawezekana isiyo kwamba viongozi wa dini wamekosea au wamepotea njia, lakini ni hali ambayo taratibu inazoeleka katika jamii na hivyo inajenga tabia ya watu kuzoea kwamba naweza nikazungumza hivi, naweza nikasema hivi, naweza nikasema hivi. Ni yale mazoea ambayo yanajengeka taratibu katika jamii. Hii ni changamoto kubwa.
Katika jamii.
Lakini kwa nini mazoea haya yanajengeka? Wakati mwingine ni kwa ambayo
Na ni mazoea ambayo hayana ukweli. Mazoea yanakuwa hayana ukweli.
yanakuwa hayana ukweli. Lakini wakati mwingine ni kwamba viongozi wenyewe wa dini,
Inapotokea baadhi yenu kwamba wewe unakuja unakuwa madhabahuni unakemea kwamba tuache kunywa pombe, msiwe mnakunywa pombe, msifanye matendo ya uasherati, lakini na nyie ndio mnaokuwa mnaosema hayo, huku nyuma ndio mnakuwa mnafanya hayo. Nadhani ni njia mwafaka pia kufanya sisi ili tukuone kama mfano mwema unayetuchunga, unayetuongoza na tukuige.
Kama kiongozi wa dini, jambo la kwanza, kiongozi lazima uwe mfano wa kuiga kwa namna yoyote ile. Kama uwezi, unajua kwamba siwezi kuwa mfano wa kuiga, ni vizuri ukapisha ukakaa pembeni.
Nadhani wengi mmekuwa mnatumia sana sehemu kama hizi kwa ajili ya kipato zaidi.
Inatokea kwamba baadhi ya watu wanaweza wakakengeuka, wakatumia hali hiyo kwa ajili ya kujinufaisha.
Wakati mwingine unajilaumu labda kuingia kwenye kazi hii, unapoona picha kama hizi, matukio kama hayo
Sijawahi kujilaumu kuingia katika swala la utumishi au kumtumikia Mungu, lakini siku zote nimekuwa nikiona kwamba tunakuwa katika mapambano ya vita kati ya wema na ubaya.
ambayo ni chukizo. Tutaendelea hivi punde, tuangalie katika upande wa habari za michezo, yapi yaliyojiri viwanjani, kisha tutarejea.